Hongera kwa mchezo, matokeo haya yana maana gani kwako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote, tumepoteza point 2, tumepata point 1, lakini si nadra, maana sio rahisi katika mechi ya hizi za raundi ya pili kupata point 3 kwa mtu nyumbani. Coast wenyewe wana matatizo, wanatafuta point 3 njia yote ile. Kwa hivyo tukipata point 1 kwao, nafikiri tumefanya kazi kubwa ya ziada. Sisi kama Mtibwa, hiyo point 1 inatusaidia, inatusongesha mahali pazuri, na naamini tutaendeleza mwendeleo wetu wa kuendelea kutafuta pointi kokote kule tunakwenda.
Uliongoza kwa muda mrefu sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mwishoni timu inakuja kuruhusu goli. Matatizo yalikuwa wapi?
Sio matatizo, ndio mpira. Ukishamfunga mtu hauna lingine la kufanya, na yeye hana bugda mpaka aje akomboe. Na ndio na Coastal walibadilishwa wakaleta mastriker watatu mbele. Sasa inabidi na sisi tutafute njia ya ku contain hiyo pressure. Sana sana inakuanga sio rahisi. Na mwisho mwisho na tumetengeneza nafasi, wametengeneza nafasi kidogo wakapata bao, then bas, na ndio mpira huo.
Mechi ya pili sasa hivi mwalimu, mfululizo umetoka sare na Yanga, umekuja kutoka sare na Coastal Union. Inakupa funzo gani kuelekea kwenye mechi ambazo zinazofuata?
Inatupatia sisi ushupavu mkubwa sana, maana kutoka draw na Yanga, kutoka draw na Coastal Union katika ile hali walivyo, nafikiri ni nguvu kubwa sana ambaye inatupatia sisi imani kubwa sana kwamba tuwaweza kufanya kile tunataka. So naamini katika mechi zijazo tukirekebisha makosa yale madogo yametokea mwisho mwisho, tuna uwezo wa kupata point 3. Maana kufunga tuwafunga, hata Yanga tuliwafunga bao mwisho mwisho kule. Coast wametangulia, wamekomboa mwisho mwisho. Naamini tukirekebisha makosa yetu tunaweza pata point 3 ugenini tena. Naam.
Sawa. Mwalimu, ushindani msimu huu umeuonaje ukilinganisha na msimu ya hapo nyuma, lakini kubwa ni namna ambavyo unatumia vijana wengi kwenye kikosi chako?
Ligi ni ngumu, ligi ni ngumu, na sisi kikosi chetu naona ni vijana watupu, hatuna watu wa kigeni. Mtu wa kigeni ni mmoja tu ambaye amekuja kutoka kwa mkopo kutoka Singida. Walakini nashukuru sana vijana, maanake wanapambana pakubwa sana. Wanapambana pakubwa sana. Kumzuia Yanga si mchezo. Na hawa vijana wetu ambao wengi ni under 20. Ule namba 3 ndio mechi yake ya 7 sasa. Under 20 amepanda mwaka huu. So mimi nawashukuru kweli bidii wanafanya, na naamini tutawakomalisha zaidi, itakuwa bora zaidi maybe mwakani.
Swali la mwisho mwalimu, unaamini nguvu iliyotumika kwenye mechi dhidi ya Yanga mpaka sasa hivi labda wachezaji wana hiyo fatigue?
Naam. Hatuna fatigue. Maanake tungelikuwa na fatigue tungeongeza Coast na hatungewafanya vile tumewafanya. Maana Coast nyumbani wamekuwa na advantages mingi sana, tusisitaje. Kwa hivyo fatigue ilikuwa hakuna.
Nao wanalalamikia, lakini kuna penalty kama mbili ambazo walistahili kupewa.
Tulikuwa na wanalalamikia fatigue ni ile ya kwanza kule ya Bakari alijirusha. Hii ya pili hapa pia hakukuwa na penalty. Maanake referee ndio muamuzi. Na kama referee hakukupatia wewe penalty na wewe ni Coastal Union uko nyumbani, jua sio penalty.
Shukrani.